Nzambe ya bikamwa.
Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba. Haleluya, yeah. Haleluya, yeah. Oh, ah, ah, yeah.
Nzambe.
Toa nyuma, umeniweka mbele, umenitoa chini, umeniweka juu Baba. Haleluya, yeah. Haleluya, yeah.
Obongi na lokumu Nzambe.
Oh, ah, oh, ah. Adui zangu wamepigwa mbele ya macho yangu, we.
Bakoki te.
Umeonekana kuwa ngao na kigao changu.
Bakoki te.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Naomba nione mitende. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetufikisha siku ya leo, siku tunapoadhimisha siku ya mitende ambayo Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe, watu wakamwimbia Hosiana. Sasa ni siku ya wiki ya mwisho kabla ya Pasaka. Tuanze ibada yetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 34. Tutasoma kwa kupokezana mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Wakamwelekea macho wakatiwa.
Jalie tufuate unyenyekevu wake kwa yeye Yesu Kristo Bwana wako na Bwana wetu. Amen. Kaeni, naomba kwaya.
Katika njia ya injili mbinguni natembea na Bwana kila siku, katika dhoruba kali, njia kesho mengi natembea mpaka Yerusalemu. Nikitembea, tembea,
Nabii Isaya mlango wa 62 mstari wa 11 hadi ule wa 12. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake i pamoja naye, malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, Tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na mwamini
Mwenyezi yote,
Sharika kaeni, nakaribisha kwaya ya Uinjilisti.
Ujumbe wa toka juu kwa watu wa duniani, mkombozi wa ulimwengu anakuja, anakuja. Hosiana, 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 Hosiana. Mwana wa Mungu anakuja, anakuja. Hosiana, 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 Hosiana. Mwana wa Mungu anakuja, anakuja. Itengenezeni njia, yanyosheni mapito, zisafisheni nyumba zenu. Aingie, aingie. Hosiana, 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 Hosiana. Mwana wa Mungu anakuja, anakuja. Hosiana, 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 Hosiana. Mwana wa Mungu anakuja, anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo, siku ya mitende, na kwa hivyo tunaanza Juma Mtakatifu. Tumebarikiwa sasa kupata mgeni, Mchungaji Dr. William Mpopwe kutoka Dayosisi ya Tanga, na ndiye atakayetulisha neno la Mungu. Sasa naomba nikukaribishe kwa kushika mkono. Tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo namba 2. Wimbo namba 2.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa uweza na nguvu na mamlaka, muumbaji wa mbingu na nchi, uliyetuumba na sisi sote, uumbaji wako ulipolegea uliutia nguvu kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo kuja ulimwenguni kuukomboa. Tunakushukuru. Asubuhi ya leo tunakuja kwako, tunakuomba Bwana ukaseme nasi katika siku hii ya mitende, mwanao Yesu Kristo anapoingia kwa kishindo katika mji wa Yerusalemu. Utufundishe kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 10. Katika jina la Yesu Kristo nitawatangulia kusoma. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, fungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamuona mwanapunda amefungwa kwenye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Akawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliyoyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Amina. Tafadhali tuketi. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi ya kushiriki pamoja nanyi, kwanza katika ibada hii, lakini pili katika siku hizi nne za Juma Takatifu, yaani Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kwa semina ya neno la Mungu. Kama ambavyo mmesikia, jina langu naitwa William Kokwe, natoka Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ambayo ina makao yake makuu pale Lushoto, Tanga. Na mimi pale ninahudumu katika ofisi yetu kuu ya dayosisi kama mkurugenzi wa huduma za jamii. Kwa hiyo ninashukuru sana uongozi wa dayosisi na uongozi wa jimbo na usharika pia kunialika kusema nanyi katika ibada hizi za Juma Takatifu. Ndugu zangu wapendwa, katika siku hii ya leo nitagusa kwa sehemu mambo ambayo yatakuwa yakifundishwa na nitaweka mwelekeo wa lile somo ambalo tutakuwa tukijifunza, na nitaanza na somo hili la mitende. Leo ni Jumapili ya mwisho kabisa kabla ya Pasaka, na Jumapili hii inaitwa Jumapili ya Mitende, na imepata jina kutoka katika lile tukio kubwa ambalo wanafunzi na wafuasi kadhaa wa Yesu Kristo walifanya waliposhika mitende na wengine kutandika nguo chini ili Yesu aliyepanda punda mwanapunda apite, na wao waliposhika mitende wakapepea. Walipoipepea ikawa ni ishara ya historia ya kanisa tangu kipindi kile. Kila juma moja kabla ya Pasaka watu wamekuwa wakisherehekea siku hii ya mitende. Kuna mapokeo mbalimbali katika swala hili. Wengine mitende hii kishabarikiwa huichukua na kwenda kuining'iniza nyumbani kwao mpaka mitende mingine tena. Lakini kuna mapokeo mengine, kwa mfano mapokeo ya kanisa la Katoliki, mitende hii hii huchukuliwa kuchoma moto, alafu ndio watu hupakwa tena wakati ule wa Jumatano ya Majivu. Kuna mapokeo mengi. Sisi Waluteri hatuna mapokeo hayo ya kupakana majivu wala kuchukua mitende hii, Lakini wengine wamekuwa wakining'iniza nyumbani na nini, lakini sisi si kanuni sana. Kwetu sisi cha muhimu ni siku hii ambayo Yesu anaingia Yerusalemu kwa kishindo. Kwa nini anaingia kwa kishindo? Anaingia waziwazi, anaingia bila hofu, anaingia akiwa amezungukwa na watu na watu wakimshangilia kwa kelele nyingi za shangwe. Katika siku hii Yesu anauonyesha ulimwengu yeye ni nani. Wasomaji wa Biblia wanaweza kukumbuka kwamba kuna mahali pengine Yesu alipoponya wagonjwa na kufanya miujiza, aliwaambia watu msimwambie mtu. Hii katika theolojia tunaita Messianic secret, siri ya umasihi. Hakutaka Yesu ajulikane haraka. Alifanya kazi hii lakini hakusema sema. Lakini siku hii ya leo Yesu anajionyesha wazi, haogopi tena wala hana kificho. Anatokea akiwa na zile ishara ambazo Biblia imestabiri. Na Biblia katika kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 9, somo ambalo tunalijua sana wakati wa kipindi cha Majilio. Furahi sana ee binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, amepanda punda mwanapunda. Tunaimba ile Zaburi, na hii ilikuwa ni utabiri wa kwamba Masihi atakapoingia Yerusalemu hataingia hivi hivi, atapanda punda, mtoto wa punda. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kupanda punda na mwanapunda yule ilikuwa ni ishara ya kwamba huyu ndiye Masihi. Pamoja na kwamba siku za nyuma alijificha, hakutaka watu wamjue, lakini leo amejitokeza wazi kuonyesha ulimwengu ya kwamba mimi ndiye Masihi. Na wanaoimba wanaimba wakithibitisha hiyo, wanamwambia Hosana, si mtu wa kawaida tu, Hosana mwana wa Daudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Masihi atatoka katika ukoo wa Daudi, katika kabila la Yuda. Na Yesu ni mwana wa Daudi atokaye katika kabila la Yuda, ndiye Masihi anajidhihirisha. Wapendwa, juma hili sio juma dogo, ni juma kubwa sana, kwa sababu Yesu alipoingia kwenye juma hili hakuingia tena Yerusalemu. Atarudi tena atakapokuja kulichukua kanisa, kwa sababu baada ya hapa hakutoka tena Yerusalemu akiwa mzima, walimkamata na kumuua, na alipofufuka alipaa mbinguni. Katika juma hii, kila siku moja ina mambo makubwa yaliyotokea kwenye historia ya maisha ya Yesu na historia ya maisha ya wokovu wetu. Kila siku kuna jambo limetokea. Ni juma la mchaka mchaka mkali sana kwa Yesu. Tangu ameingia amekutana na mambo mengi, vikwazo, majaribu, kushtakiwa, kuhangaishwa, mpaka mwisho wake wakamwangika msalabani. Kwa hiyo sio juma la kawaida, ni juma lenye kuhitaji unyenyekevu, utulivu na kumsogelea Mungu kwa maombi na kumlilia. Ndugu zangu wapendwa, hata hivyo, kama kanisa kuna baadhi ya mambo tumekuwa tukiyaacha kuyasema, tumekuwa tukifuata mambo ya historia zaidi, tumekuwa tukielezana mambo yale ya historia. Akatoka akaingia Bethfage, akafika mlima Mizeituni, akaulilia mji. Lakini ndani ya juma hili kuna mambo makubwa tunayoweza mimi na wewe kuyatumia katika maombi, na ndio maana nimesema tutaomba, na maombi haya tutayaomba kufuata mtindo wa kusoma masomo yanayogusa katika juma hili na kujiuliza kutoka kwenye masomo haya kuna mambo gani yanasaidia maisha yetu ya kawaida, maisha yetu ya kawaida. Na haya ndiyo mambo ambayo mimi nimeyaita nguvu ya Pasaka, maisha yetu ya kawaida. Na haya ndiyo mambo ambayo mimi nimeyaita nguvu ya Pasaka. Kutakuwa na maombi ya nguvu ya Pasaka. Tutachambua kwenye masomo haya mbalimbali, na kila siku tutatazama mambo yaliyotokea, alafu tutachukua mambo yale kwa ajili ya kutusaidia katika maombi yetu. Ndio maana nasema yanakuhusu sana ufike kuomba. Ni kweli inawezekana uko busy na biashara, ni kweli inawezekana uko busy na kazi zako nyumbani, ni kweli inawezekana uko busy na zamu mahali fulani, lakini jitahidi ufike tuombe pamoja. Kuna nguvu ya Mungu inatembea katika juma hili, na sisi tunataka tukaombe kwa ajili ya nguvu hiyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa katika leo siku ya mitende, kuna mambo gani tunayaona katika tukio hili la mitende, na je, tunaweza kuomba nini? Jambo la kwanza tunaloliona katika tukio hili la mitende, Bwana Yesu anataka kwenda kutimiza utume wake uliomleta duniani, misioni yake itimie. Na misioni yake inatimia kwa sababu alitabiriwa ataingia Yerusalemu akiwa amepanda punda, na Yesu anataka kwenda.
Inabidi Mungu ampe yule punda aliyetabiriwa naye ili akatimize ile kazi aliyotumwa na Mungu. Kwa maneno mengine, Yesu alipata mahitaji yaliyotakiwa kutimiza utume wake. Na Biblia inasema ya kwamba kila mmoja wetu aliyeko duniani amebeba misioni ya Mungu, ana utume aliopewa na Mungu wa kutimiza. Wengine walipewa utume kama madaktari, wengine walipewa utume kama walimu, wengine walipewa utume kama wafanyabiashara, wengine walipewa utume kama wafugaji, wengine walipewa utume kama wachungaji. Wanahitaji kutimiza misioni waliopewa na Mungu katika maisha yao. Lakini ili utimize misioni, unahitaji upaji, providence ya kukusababisha uweze kutimiza utume wako. Kuna nguvu ya Mungu katika juma hili inayokusaidia kupata yale mahitaji unayohitaji ili utimize utume wako. Kama Yesu alikuwa anautimiza utume kwa kuingia Yerusalemu kama Masihi akiwa amepanda punda, na wewe unahitaji utume wako utimizwe. Kuna wengine wanahitaji fedha za kutimiza utume. Kuna wengine wanahitaji watu wa kuwasaidia kutimiza utume. Kuna wengine wanahitaji mitaji ya kusaidia kutimiza utume. Kuna wengine wanahitaji masomo ya kusaidia kutimiza utume. Katika juma hili unahitaji kumwambia Yesu Kristo nguvu iliyokuwezesha ukampata punda wa kukusaidia kuenda kutimiza utume, iniwezeshe kupata na mimi mahitaji ya kutimiza utume wangu. Haya ndio maombi unayoomba katika juma hili. Baba, mimi ni mchungaji, ninahitaji watu wa kunisaidia kutimiza utume, nisaidie. Askofu anaomba anasema, Mungu Baba, umeniweka kuwa askofu wa dayosisi hii, nina utume umenipa wa kutimiza kwenye dayosisi ya Kaskazini, nipe mahitaji yanayotakiwa. Ile nguvu iliyomsaidia Yesu inatoka inasaidia. Na mimi namuomba Mungu nguvu ile ikusaidie na wewe kwenye maisha yako, utume wako ukatimie. Kama unahitaji wateja ili utimize utume wako, Mungu akakupe wateja. Kama unahitaji watu wa kukusapoti, Mungu akakupe watu wa kukusapoti. Kama unahitaji mtaji, Mungu akakupe mtaji. Kama unahitaji nguvu yoyote, Mungu akakupe, kwa sababu katika juma hili ipo nguvu ya kukuwezesha kutimiza utume. Lakini tunaona jambo jingine katika somo hili, Yesu hajifichi tena. Yesu anatokea wazi, haogopi tena adui zake, haogopi tena wanaosema sema. Yesu anatokea wazi. Iko nguvu ya ajabu sana ya Yesu kuto kujificha tena na kwenda chini chini. Hapa kuna nguvu ya kupewa ujasiri wa kusimama imara kutimiza ile kazi aliyokupa Mungu. Lakini hapa iko nguvu ya kukusaidia wewe kupewa ujasiri wa kutokuogopa maadui. Adui wako pande zote. Nisikilize, adui sio lazima aje kupigana na wewe, hata mshindani wako anaweza kuwa adui yako. Na ushindani na maisha yamejaa ushindani. Yaani hakuna mtu anaweza kusema mimi sina mshindani. Ukiomba kazi na mwingine anaomba kazi hiyo hiyo, mnashindana, ama wewe ama yeye. Ukifanya biashara unahitaji mteja, naye anataka mteja huyu. Ukiuza, ukifanya duka la hardware naye ana duka la hardware, unauza cement naye anauza cement, ni mshindani huyu. Kuna watu wanaogopa washindani wao. Sema mwenzangu ana nguvu sana, yule tayari ameshawekeza sana, ana uwezo mkubwa sana, kwa hiyo anaogopa. Yesu hakuogopa Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na nguvu wakati ule kama viongozi wa dini, na yeye anakuja kama kiongozi, anasema siwaogopi, ninaingia katika mji wa Yerusalemu wazi wazi. Na wewe Mungu akupe nguvu, usimame kifua mbele, hata kama ana kampuni kubwa kuliko ya kwako, Mungu akupe nguvu, usimwogope. Hata kama ana jina kubwa kuliko la kwako, Mungu akupe nguvu, usimwogope. Utapewa nguvu ya kusimama na wewe na kutimiza ulichokijia katika dunia hii. Hata kama chama chako cha siasa kinaonekana kidogo kidogo, usiogope kikubwa. Simama na ujumbe na utume uliokupa Mungu. Yesu hakuogopa. Yesu hakuogopa. Mafarisayo wanamzunguka tena, nikwambie kuna hatari. Mafarisayo kuna wakati walichukia, wakamwambia, Injili ya Marko haisemi, kwenye Injili nyingine anaambia, Mwalimu, wazuie wanafunzi wako wasiseme hosana. Yesu anasema mkiwazuia hawa, mawe yatafanya nini? Yataimba. Maana yake hakuna anayezuiwa hapa na wala siwaogopi. Ninakaza mwendo kwenda mbele, huduma yangu itatimia. Usitishwe na wengine, simama wala usijifiche wala usiogope. Wako wadada hapa anaogopa hata kutokea, mie sio mzuri. Nani kakwambia wewe sio mzuri? Kwanza wanakulinganisha na nani ili waseme mzuri kama yule? Uko peke yako tu duniani.
Wewe unafikiri mimi nilivyo na upara wangu, kuna mwingine ana upara kama wa kwangu? Niko peke yangu tu dunia nzima hii. Unione baya, unione zuri, niko peke yangu, wala simuogopi mtu yoyote yule. Hata kama pua yangu ni kubwa kama nini, natokea na pua hiyo hiyo kwa sababu ndio amenipa Mungu. Siogopi sindano. Una nguvu ya kukutia ujasiri. Simama Bwana kwa ujasiri. Huna sababu ya kujifanya kituko kituko. Kuna wengine anataka kuhubiri, lazima aigize mhubiri mwingine. Unazungumzia kwani ya nini? Wewe sema haleluya ya kawaida tu. Yesu hakuiga Mafarisayo, Yesu amesimama kama Yesu. Kama nazungumza na wewe, nipungie mkono. Hebu nipungie mkono nielewe, nafikiri unaelewa. Na ndugu zangu, tuna shida siku hizi. Hata kwenye makanisa yetu kuna watu wanatokea, anataka aige kama mhubiri fulani anavyohubiri. Wewe ukupewa utume huo, simama na utume wako, usiogope, usiige wengine. In fact, ukiiga unakuwa mnyonge zaidi, kwa sababu huwezi kuiga kwa kuiga ni kuiga tu. Wazungu wanasema imitation is limitation, kwa sababu una imitate, huwezi kufika kile kiwango cha mwenyewe unayemuiga. Sasa kwa nini kukaa chini ya mtu mwingine? Yesu anajidhihirisha wazi, haogopi mtu. Kwa hiyo kuna nguvu ya kusaidiwa leo kusimama imara katika misioni uliyopewa. Kama ni mwanasiasa, simama imara. Kama ni mwalimu, simama imara. Wala usianze kusema oh, mwalimu fulani wa biolojia anafundisha vizuri zaidi kuliko mimi. Sio kweli. Wewe ni mwalimu bwana, umehitimu, unaogopa nini? Sasa wewe una darasa kama yeye, kwa nini unamuogopa bwana? Simama imara, endelea mbele, fanya mambo yaende mbele. Lakini jambo jingine ninalojifunza leo, najifunza jambo la ajabu sana. Yesu anaingia Yerusalemu, sio kimya kimya, anaingia kwa kelele nyingi, watu wanapiga kelele, lakini sio watu wanapiga kelele alafu wanakaa nyumbani kwao, hey, Hosiana wamejificha ndani. Hapana, wanapiga Hosiana wakiandamana na Yesu, wamemfuata Yesu. Kwa nini? Yesu alipata kibali, alipata favor, alikubaliwa na jamii ya wakati ule kiasi cha Mafarisayo kumchukia. Kuna nguvu ya kupata kibali. Nisikilize mpendwa mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, hakuna kitu cha muhimu maishani mwako kama kibali. Unahitaji kibali, kibali mbele za watu na kibali mbele za Mungu. Ukiwa katika kazi yako unahitaji kibali. Kuna nguvu ya kupewa kibali, kuna nguvu ya kupewa kibali cha kukubalika kwa watu. Kuna watu wameambiwa wana roho ya kukataliwa, wengine wameambiwa wana nuksi, wengine wameambiwa wana mikosi, wengine wameambiwa wana gundu. Nisikilize nikwambie, katika juma takatifu hili, katika sikukuu hii ya mitende, iko nguvu ya kupata kibali. Kibali alichopata Yesu na watu wakaja makundi na makundi kumfuata na kuimba, kibali kile kije kwako. Wale waliokuwa wanakukataa wenyewe waseme kituko, wale waliokuwa wanakudharau wenyewe wakuheshimu. Haijalishi hata kama baadaye watakuja kugeuka, lakini kwanza una kibali. Si unajua hao ndio walikuja kumgeuka Yesu wakasema asulubiwe, lakini leo kuna swala la kibali, kibali. Na mimi namuomba Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Kibali katika biashara yako, kibali katika utumishi wako, kibali katika ofisi yako, kibali mahali popote kwenye maisha yako upate kibali. Yesu alipata kibali. Kama unahitaji wateja, upate kibali, wateja waje. Kama unahitaji wafuasi, upate kibali, wafuasi waje. Alafu wabaya washindwe kuzuia, kwa sababu wabaya si walijaribu kuzuia kumwambia Masihi, usizuie wanafunzi wako. Yesu akawaambia, mkiwazuia mawe yataimba. Walishindwa kuwazuia. Wabaya hawataweza kuzuia watu wanaokupenda. Wabaya hawataweza kuzuia kibali chako. Wabaya hawataweza kudhibiti maisha yako, kwa sababu iko nguvu ya Mungu katika mitende hii. Mungu akupe hiyo nguvu. Wakisema maneno mabaya, wanalitangaza jina lako. Wakijaribu kukufunika, kumbe ndio wanakufunua zaidi. Wakikurushia mawe, wewe yale mawe yanakuwa ngazi ya kwenda juu. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ya mitende. Unang'ang'ania, unasema Yesu ulipata kibali kwenye mitende, na mimi leo napata kibali. Najifunza jambo jingine la kushangaza kidogo. Katika Injili ya Marko halisemi moja kwa moja. Ule mstari wa 11 unasema tu Yesu akaingia hekaluni, akaangalia kushoto na kulia, akatoka. Lakini kwenye injili nyingine, kwa mfano Mathayo, anasema wazi, alipofika hekaluni akachukua kikoto akawafukuza wanaovunja pesa katika ile hekalu na kuambia, mmeligeuza hekalu la Baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi. Katika mitende Yesu haendi hivi. Yesu anapokuja kwenye siku ya mitende anafanya mabadiliko, anafanya mambo ya urejesho. Kila kilichokaa katika mwelekeo usio sahihi wakati huu wa mitende Yesu anakitengeneza. Na kipekee katika hekalu hili.
Wanashughulikia mifumo, systems, mifumo corrupted, mifumo ya kifisadi. Yesu alishughulikia, kwa sababu si kama haikuwa dhambi. Nisikilize, haikuwa dhambi kwa Wayahudi wale kuwa na kuvunja fedha mahekaluni, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Torati iliwaambia ukileta sadaka yako ya mnyama, kabla yule sadaka hujamfikisha kule, ili isije kuwa hekaluni pakawa ni zizi la wanyama, vunja mnyama wako kule, lete fedha hapa. Kwa hiyo ili kusudi watu wasipate tabu kuuza wanyama nje, kulikuwa na watu kule wanabadilisha. Wengine kama una fedha unataka kuzibadilisha, kumbuka wakati ule ulikuwa ni wakati wa mtawanyiko, diaspora. Kulikuwa na Wayahudi wako sehemu mbalimbali, wengine wanakuja na dinari, wengine wanakuja na reali. Kwa hiyo wanazileta zinabadilisha, na ilikuwa imeruhusiwa. Lakini Yesu anapokuja si kama anavunja torati, kuna kitu cha ziada. Mifumo ya ufanyaji kazi iliharibika, na ndio maana Yesu anakuja kwa ukali akitaka kurekebisha mifumo iliyoharibika. Kuna nguvu ya Mungu ya kubadilisha mifumo. Mifumo iliyobadilika, iliyoharibika ofisini kwako, unaweza kusema Baba, unajua ofisini kwetu kuna mifumo imeharibiwa, mabosi wamevuruga katiba, mabosi wamevuruga taratibu, mabosi wamevunja sheria. Baba, ninasimama leo kwa nguvu ya mitende, sheria zikae sawa. Alafu unashangaa mambo yanawekwa sawa, na wengine kikoto kinatengenezwa, wanang'olewa. Na sio hapo tu, hata nchi yetu mifumo iliyokuwa corrupted tunao uwezo wa kuibadilisha kwa maombi ya mitende. Tunao uwezo wa kusimama leo katika mitende na kusema, Baba, angalia serikali, kama kuna kitu chochote mifumo iko corrupted katika nchi hii, tengeneza. Iwe ofisi yoyote ile, ingia Bwana, tengeneza. Ulivuruga meza za waliokuwa wanavunja fedha kwa sababu waliharibu mifumo. E Mungu, ingia kwenye mifumo. Na hapa hatuzungumzi juu ya mtu fulani, tunazungumza juu ya system. When the system is corrupted, everything is corrupted. Kwa sababu kama mfumo ukiwa umekuwa wa kifisadi, kila atakayepita kwenye mfumo huo atatembea kulingana na mfumo. Ndio maana Yesu anakuja anasema, nitatengeneza mifumo katika Kwaresima hii, katika juma hili takatifu, katika siku hii ya mitende. Acha mifumo iliyoharibika ikae sawa, acha mifumo iliyovurugika ikae sawa. Unisikilize, na wewe kama ni sehemu ya mfumo uliovurugika, kuna kikoto kitatengenezwa na Yesu. Utachapa. Geuka haraka kabla Yesu hajakutoa kwenye mfumo. Geuka haraka kabla mwenye kikoto hajafanya nini? Hajakuchomoa kwenye mfumo. Iko nguvu ya kusaidia. Na Yesu lengo lake anataka kushughulika na wanyonge, kwa sababu mara zote mifumo ikiwa corrupted, wanaoteseka ni wanyonge. Wenye nguvu wanafurahia mifumo iliyoharibika. Sisi tulio wanyonge tunaambia Yesu, uliyerekebisha mifumo katika hekalu, ingia katika vyombo vyetu vya maamuzi, ingia katika vyombo vyetu vya utendaji, ingia katika nchi hii, geuza, geuza, rekebisha mifumo. Na hii nguvu tunayo katika maombi haya. Na sasa unaanza kuona aina ya maombi tutakayokuwa tukiyaomba katika juma takatifu. Ndio maana nakualika uje, kuna vingi tutaviona kule. Lakini liko jambo la mwisho nataka tujifunze katika siku hii ya leo. Ilitabiriwa ya kwamba Yesu ataingia Yerusalemu akiwa amepanda punda, mtoto wa punda, amepanda punda, mwana punda ambaye hajawahi kupandwa na mtu mwingine bado. Yesu atampanda. Na kweli Yesu amempanda, na amempanda katika wakati ule ule, hakupoteza majira yote. Maana yake nini? Maana yake Mungu katika siku hii ya mitende alikuwa anakamilisha unabii, lakini alikuwa anakamilisha majira na nyakati za Yesu Kristo. Kila mmoja wetu ana majira na nyakati yake, hatufanani. Majira na nyakati yako yaliyokusudiwa na Mungu, ambaye ukiyatazama kwa makini ndiyo hatima yako, ndiyo destiny yako. Siku hii ya mitende yanatimizwa. Kuna uwezo na nguvu ya kimungu ya kusababisha hatima yako kutimia, ya kusababisha seasons and times zako zikae katika mazingira ambayo Mungu ameyapanga. Kwa nini? Kwa sababu katika siku hii ya leo majira na nyakati za Yesu ya kuingia Yerusalemu yametimia. Majira na nyakati zako zitatimia. Sasa majira na nyakati sio kitu kidogo kama watu wanavyofikiria. Ni science pana kidogo, ina mambo makubwa matatu: majira na nyakati. Majira na nyakati ina muda wa jambo kutokea, haitokei jambo tu. Kila mtu hapa kuna mambo yanatakiwa kutokea kwenye wakati maalum. Ukivuka itakugharimu sana kurudisha ule wakati. Lakini majira na nyakati, Kuna eneo ambalo unatakiwa uwepo ili majira na nyakati yatimie. Ukikaa nje ya eneo utayumba. Lakini majira na nyakati, kuna mtu aliyeandaliwa kusababisha majira na nyakati yatimie. Asipokuwepo utahangaika sana, kwa sababu si kila mtu aliyeko maishani mwako yupo kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. Kuna mwingine anapita tu, lakini yupo kwa majira na nyakati. Ibilisi anachoweza kufanya kusumbua maisha yako, moja ni kuhakikisha mambo yako yanapoteza majira, unashindwa kujua muda wa kufanya jambo ama jambo lisitokee kwa wakati. Mbili, Ibilisi na adui anachoweza kufanya ni kukuondoa kwenye sehemu unayotakiwa. Wakati mwingine unaweza ukashangaa tu umekodisha fremu kwenye jengo, unaona mwenye fremu anakuja na anakuambia na kuhamishia fremu ile inayofuata, jengo hili lina kazi nalo. Usikimbie haraka kuondoka. Majira na nyakati yana kitu kinaitwa maeneo, eneo, a specific place. Ukihama mlango mmoja itakubidi uandike kibao tumehamia mlango wa pili. Ushaenda kupita kwenye mimi naambia tumehamia mlango wa pili, kwa sababu amechange location. Ukichange location ni hatari. Na ni kazi ya Ibilisi wakati mwingine kukubadilishia location. Kwa hiyo si kila uhamisho ni uhamisho wa Mungu. Wakati mwingine unafundisha shule ya msingi pale, unashangaa umehamishwa. Yaani barabara kuvuka barabara umepelekwa pale. Usiende haraka kabla hujakwenda mwambie Mungu nisaidie. Majira yangu na nyakati zangu hazivurugwi. Kama zinavurugwa, katika jina la Yesu navuruga huo uhamisho, nibaki hapa hapa. Huyo hafai, anatumia pesa vibaya. Huyo sio mtu mdogo, huyu ni mtu mbaya sana, kwa sababu anabadilisha majira na nyakati zako. Ili majira yako na nyakati zitimie. Katika siku hii ya mitende, mwambie Bwana Yesu, majira yako na nyakati ilitimia. Ile nguvu iliyotimiza majira na nyakati yako itimize majira na nyakati zangu. Kilichovurugwa iwe muda wangu uliovurugika urudi, upate urejesho. Yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madomado, yaliyoliwa na parare, yarudi kwa wakati wake. Alafu mwambie Bwana, kama nimehamishwa niko sehemu isiyo sahihi, narudi kwenye nafasi yangu kwa nguvu ya mitende hii, kwa nguvu ya Pasaka ya 2023, urudi kwenye nafasi. Na kama kuna mtu ameondolewa maishani mwako, na wengine wameondolewa mpaka watu wa muhimu sana. Unaweza kukaa na msichana wako wa kazi miaka 5, anakusaidia kulea watoto wako, anatokea jirani anakuambia, hey, huyu mama yako hapo anavyokufanyia, Mungu atakuua mwaka huu. Unashangaa msichana wa kazi amerudi kazini amenuna. Unamuuliza vipi, anasema anaenda kwenu. Unaenda kwenu kwa nini? Anasema mimi nimesikia tu wewe unaenda. Wewe unadhani anaondoka tu hivi? Majira na nyakati yameguswa. Unamwambia Baba, katika jina la Yesu, msichana amelea mwanangu, mwanangu amemzoea hata aondoka. Na huyo anayemzuia kuondoa mwanangu. Alafu unashangaa baadaye, baada ya mitende, unaona mtoto anakuambia mama, nimeamua nabaki hapa hapa. Unamuuliza imekuwaje? Anasema nimeamua tu. Kumbe majira na nyakati yamerekebishwa. Na Mungu wa amani aliyeingia Yerusalemu kwa kishindo, aliyeutangazia ulimwengu wa kwamba yeye ni Masihi, akubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tafadhali simama niseme neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, umeingia Yerusalemu kwa kishindo katika siku hii ya mitende, na sisi watoto wako tuliopo nyumbani mwako wakati huu tunainama kwako Masihi, tunaungana katika ulimwengu wa roho na wale wanafunzi na lile kundi kubwa lililoshika mitende kukuadhimisha wewe. Tunakuadhimisha katika kathedro hii Bwana, tunakutukuza katika kathedro hii Bwana. Zile nguvu za mitende na yale mambo yanayotembea katika siku hizi za Juma Takatifu zikatende kazi katika maisha yetu. Yoyote aliyoko hapa ndani, Mungu, ile nguvu iliyotembea wakati ule ikatembee na akaione kwa macho physically na akaione katika maisha yake practically. Umshike, umpiganie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi. Tafadhali naomba ukae.
Sahau muujiza wako wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenzetu kwenye shukrani zao za pekee na mafungu ya 10 wanapokuja mbele tutaimba wimbo wa Ganisha. Wapendwa watu wa Mungu mliofika katika madhabahu ya Bwana kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyowatendea. Wengine amewavusha katika kipindi kigumu cha misiba, wengine amewapigania katika masomo, wengine amewapigania katika kazi za kila siku, wengine amewapigania katika magonjwa. Lakini pia jumuiya zetu zinamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wameweza kuzaa na kuongezeka wakagawanyika. Jumuiya ya Dar es Salaam Street A, B na C wako mbele za Mungu kumshukuru, lakini wengine wamebeba mafungu yao 10 kwa ajili ya kumtukuza na kumshukuru Mungu. Mnapokuja mbele za Bwana, naomba tuungane na mwimba Zaburi 128 nayo yasema: nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala kulala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Pokea katika jina la Yesu. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili, neema na rehema zako nyingi katika maisha yetu. Kipekee sana Bwana, tazama watoto wako hao waliosogea kwenye madhabahu yako wakati huu, mioyo yao imejawa na shukurani, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa jambo lake. Pokea shukurani zao Bwana, na kwa mkono wako wenye nguvu uwabariki. Baba, wamesogea kwenye madhabahu kwa sababu vyote walipata kwako na wamerudi kwako kukupa taarifa ya kwamba wanakushukuru kwa matendo makubwa uliyowatendea. Tunajua ya kwamba unajua ulichokifanya kwao, lakini kwa uaminifu mkubwa nao wamerudi kwako. Wapokee na uwabariki. Baba mwenye nguvu, ninawaweka kwenye mikono yako sasa kila mmoja. Ubariki kazi zake, ubariki maisha yake, ubariki shughuli zake, ubariki familia yake. Atakapokuja kwako kwa maombi tena, Bwana jibu kikwazo chochote kinachotokea maishani mwake kiondoe, kamfanikishe katika kila jambo sawasawa na Zaburi ya kwamba ya kwanza, kwa kila alifanyalo limefanikiwa, acha yakafanikiwe. Ukawape shalom, mafanikio yasiyoweza kupimwa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana na akubariki na kukulinda. Bwana na akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana na akuinulie uso wake na kukupa amani. Na baraka zote hizi ni katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nende kwa amani ya Bwana, tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya mitende, ni lazima ujawe na mashangilio, maana Yesu anaingia kwako kwa shangwe. Tutaendelea kumtukuza Mungu.
Tumsifu Bwana wetu kwa amani aliyotuachia duniani. Yuko karibu na sisi siku zote, huruma kwa wote wamwaminio. Tangaza, tangaza habari hii, alivyokufa mtini. Tangaza, tangaza habari hii, alivyokufa mtini. Sifa na utukufu tumpe yeye, aliyetukomboa msalabani, msalabani. Sifa na utukufu tumpe yeye, aliyetukomboa msalabani, msalabani.
Majina yao, heshima zao, kwa sababu yoyote ile ya ujanja na mashambulizi ya shetani. Nguvu za umaarufu wa Yesu Kristo zikawarudishie umaarufu wao, biashara zao zikawe maarufu, kazi zao zikawe maarufu, maisha yao yakawe maarufu kwa damu ya agano jipya ya Yesu. Yesu Kristo ulipanda kama punda aliyeandaa kupandwa kabisa, ulishughulika na mambo ya upya. E Baba, katika jina la Yesu, fanya upya katika maisha ya watoto wako. Kila ambaye maisha yake na kazi zake na mipango yake ilionekana kuchakaa kwa njia moja ama nyingine, kalete upyaisho, renew mambo yao Baba. Acha wakarudi katika upya tena wa furaha, wa amani, wa mafanikio, na jamii inapowaona waseme hakika hawa ni watoto wa yule aliyeleta upya. Yesu Kristo, uliingia Yerusalemu ukafanya matengenezo. Lete matengenezo katika maisha yetu. Yamkini tunakukosea kwa njia moja au nyingine. Baba, ninakusihi sana, kaingia katika nyumba za watoto wako, katika kazi zao, katika maisha yao, fanya matengenezo Baba. Kila palipolegalega, Mungu kaondoe kila kinachoharibu mafanikio yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, wapo watu ambao wamefunikwa na hawaonekani tena, lakini kwa kibali cha Yesu Kristo kilichomtambulisha kwa wanadamu ya kwamba ni Masihi na mkombozi wa ulimwengu, wacha watoto wako hao wakaonekane tena. Kila aliyefichwa kwa nguvu zozote zile, ziwe za giza, ziwe za hila za wanadamu, ziwe za kuharibu majina yao, leo katika jina la Yesu Kristo tunatangaza kufunuliwa tena na dunia kumwona yeye na kazi zake, na kazi zake kufanikiwa. Baba, katika dayosisi hii tuna mambo mengi, tunahitaji nguvu zako za kutusaidia ili kutimiza utume uliotupa. Ee Mungu mwenye nguvu, kama Yesu Kristo ulipata punda wa kukusaidia kutimiza utume, tusaidie katika dayosisi hii Mungu, tukapate mali, fedha, watu na kila kinachohitajika ili kutimiza utume uliotupa katika kanisa lako katika eneo hili. Hata watoto wako Mungu, kila mmoja mjalie Bwana, kabariki maisha yake na kazi zake, ili akaweze kutimiza utume. Wengine wakati huu utume wao ni kusomesha watoto wao, lakini maisha ni magumu na wamekuwa hawana hata ada za kuwalipia. Katika jina la Yesu, Mfalme wa mbinguni, wasaidie wakaweze kupata rasilimali na fedha za kuwasaidia kutimiza utume wa kusomesha watoto. Ee Mungu mwenye nguvu, tunanyenyekea, tunashuka mbele zako, utubariki wote kwa baraka tele, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni siku ya mitende katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Mungu ni mwema kila wakati. Mchungaji Dr. Kobwe kwa ujumbe wake mzuri.
Ongoza jeshi la wateule katikati ya vita, wana mavazi ya vita, ni mashujaa moyoni, wasonga mbele kwa moyo, wamsifu Bwana wao. Si mashujaa wenye nguvu, si wale wenye mbio, bali ni kwa waaminifu, wenye ushindi kwa neema.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ule umati ukapaza sauti ukasema, Hosana mwana wa Daudi, yani okoa sasa. Paza sauti yako na wewe kwenye maisha yako, mwambie Yesu hosana. Hosana familia yangu, hosana kazi zangu, hosana maisha yangu, hosana mipango yangu, okoa mipango yangu, ufalme wako uje kwenye mipango yangu. Maana wanasema hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa naye ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki kuingia na kutoka kwako. Acha Yesu Kristo aingie nyumbani kwako na kufanya hosana katika maisha yako, na tuenende kwa amani ya Bwana. Amen.